Dkt. John Magufuli amewaagiza mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania kuongeza kasi ya kupata wawekezaji, kutafuta masoko ya bidhaa za Tanzania pamoja na kutafuta fursa za masomo kwa Watanzania.
Rais Dr. Magufuli amesema hayo mara baada ya kukutana na kufanya kikao na mabalozi 43 Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Grace Kingalame.
Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Magufuli anakutana na mabalozi 43 wanaoiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali duniani. Mara baada ya mkutano huo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi anabainisha maagizo aliyoyatoa Rais Dr. Magufuli kwa mabalozi hao.
Amesisitiza umuhimu wa mabalozi hao katika uchumi, diplomasia ya uchumi. Na katika diplomasia ya uchumi amewahamasisha, moja, waongeze kasi na jitihada kubwa ya kupata wawekezaji ambao watakuja kuwekeza Tanzania. Lakini pili, waimarishe biashara kati ya Tanzania kwa kuitafutia Tanzania masoko ya bidhaa zake, ili Tanzania iweze kuuza zaidi bidhaa katika masoko hayo. Na tatu, amewahimiza mabalozi hao katika shughuli zao sasa waweze kutafuta fursa na nafasi za masomo ya kuongeza ujuzi kwa vijana wetu wanaoweza kwenda kusoma katika nchi hizo.
Kwa upande wao, baadhi ya mabalozi walioshiriki mkutano huo wameelezea kufurahishwa na miradi inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano na kuahidi kuitangaza Tanzania katika nchi wanazoiwakilisha.
Tujiamini, tutetee maslahi ya nchi, tuwe wazalendo na tuhakikishe kwamba tunaleta miradi mikubwa hapa nyumbani, wawekezaji.
Kwanza tumeelewa ni namna gani serikali ya awamu ya tano imejitoa na imejikita katika miradi mikubwa ya kimkakati. Tunazungumzia diplomasia ya uchumi, tunazungumzia kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati ifikapo 2025. Hilo halitowezekana kama hakuna mikakati ambayo serikali imeiweka chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Nitoe miradi hii mitatu: mradi wa Stigler wa umeme, mradi wa SGR, mradi wa kuhamia Dodoma. Hata mimi leo ungeniambia unanipa urais, hata nikae nao miaka 40, miradi hii wala nisingeweza kuifikiri tu, kwa sababu ni miradi mikubwa mno na hakuna mtu angeweza kufikiria kwamba hii ni miradi inayotekelezeka.
Katika miaka takriban 20 nikiwa bungeni au kwenye siasa ya vyama, yale yote tuliyokuwa tunasimamia na kuyapigania, sasa hivi yote bila kubakiza hata moja yanapiganiwa na kwa kuzidisha. Rais amevuka zaidi ya yale ambayo na sisi tulikuwa tunayasema.
Mabalozi hao wapo nchini tangu Agosti 13 ambapo walipata fursa ya kutembelea miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere katika bonde la Mto Rufiji, ujenzi wa reli ya kisasa SGR na uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jengo jipya la tatu. Grace Kingalame, TBC, Dar es Salaam.